Ya University hii ya Eldoret, Vice Chancellor rafiki yangu Professor Thomas Cheruiyot, council members, our sponsors, partners, exhibitors, management and staff, wanafunzi na watu wa Eldoret, hamjambo? Hamjambo tena. Niko na furaha leo kwa mwaliko wenu kuja kushuhudia hii kongamano ya maonyesho ya kilimo biashara katika hii chuo kikuu. Nikigusia kidogo kuhusu umuhimu wa kilimo katika taifa letu. Kilimo ni sekta ambayo inaajiri watu wengi zaidi. Asilimia 40 ya wananchi wetu wanafanya kazi katika sekta ya kilimo, na hakuna sekta ingine inaajiri watu wengi kama hii sekta ya kilimo. Pia katika upande wa rasilimali ya kitaifa GDP, kilimo inachangia asilimia 25 ya GDP ya taifa letu. Hizo ni zile kazi na pesa tunapata moja kwa moja kutoka katika sekta ya kilimo. Lakini mbali na hiyo, tuko na asilimia ingine 27 ambayo inatokana na makazi ambazo ijapokuwa sio moja kwa moja kutoka kwa kilimo, zinaambatana na sekta ambazo zinanufaika kutokana na sekta ya kilimo. Kwa hivyo, kwa ufupi, kilimo ndio sekta ya muhimu zaidi katika taifa letu. Bado hatujapata sekta ingine ambayo inaweza kuchukua pahali pa kilimo katika uchumi wetu. Kwa hivyo, tukiangazia ile maneno ya dunia tunaita Sustainable Development Goals, tukiangazia mpango wetu wa serikali chini ya Rais William Ruto ambao tunaita Bottom Up Economic Transformation Agenda, katika roho yake ni hii sekta ya kilimo. Na kama kilimo ni sekta muhimu, tuko na changamoto tatu ambazo zinatukumba katika kilimo chetu. Ya kwanza ni kukosa mambo ambayo itawezesha wakulima wetu waweze kulima kisawasawa. Kukosa kwa mbegu, kukosa kwa vifaa, kukosa kwa mbolea na mambo ingine. Jambo ya pili ambayo inaletea wakulima wetu changamoto ni ile tunaita climate change, yaani mambo ya kubadilika kwa hali ya hewa. Na jambo la tatu, hata mkulima wakati kilimo imemuitikia hafaidiki na hapati manufaa kutoka na kilimo, kwa sababu tukishalima hatuna mikakati ya kuhakikisha kwamba hayo mazao yamefika kwa masoko na wameweza kuongeza pesa kwa mfuko ya mkulima. Kwa hivyo tunafanya nini kama serikali kuhakikisha kwamba tumesuluhisha hizi changamoto tatu? Ya kwanza, ili kumwezesha mkulima aweze kulima kisawasawa, tumeweka mipango kabambe kusaidia mkulima kupata zile bidhaa ama inputs za kumsaidia kulima. Ya kwanza, mmeona kuanzia Januari mwaka huu tukielekea kwa ile mvua kubwa ambayo tunapata kutoka mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6, ndio kufikia kwa wakati huu, kwa miezi 8 peke yake tumeweza kupatia wakulima wetu magunia ya mbolea milioni 3 kufikia wakati huu. Tumeweza Kuwasajili katika awamu ya kwanza ya huo mpango wakulima milioni 5 ambayo tuliweza kuwasajili kwa njia ya kidijitali. Yaani kila mkulima anapata risala katika simu yake kumwambia mbolea yako iko hapa, enda pale kwa National Cereals ulipe pesa fulani ndio uweze kupata mbolea. Wakulima milioni 6. Katika hapo awali kabla ya hii serikali tulipata wale wakulima ambao tulikabidhiwa wamesajiliwa walikuwa 50,000 peke yake, na kwa muda wa miezi 8 peke yake tumeweza kusajili wakulima milioni 6. Tulipochukua hatamu ya kuongoza hili taifa letu tukufu, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Kwa wakati huu ambapo tumeanza awamu ya pili ya kuwasajili wakulima na ambapo tumeanza kutegemea mvua ile inakuja katika mwezi wa 10, mwezi wa 11, tumeanza kupatia wakulima wetu mbolea kwa bei ya shilingi 2,500 peke yake, na hilo ni jambo la maana sana, na matokeo inaonekana. Na Mswahili anasema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa wale ambao wako na shaka, kwa wale ambao hawaamini, msituulize, uingie shamba ambalo liko tu hapa Uasin Gishu na hizi kaunti ambazo ziko hapa katika ukanda huu, waangalie ile mazao tumepata. Tunakadiria kwamba tukiingia katika msimu huu wa kuvuna tutavuna magunia milioni 61 ya mahindi, na ambayo ni rekodi mpya katika taifa letu. Kutoka hapo sasa tumeanza kujiuliza, kwa sababu tunavuna, hii mavuno inaenda wapi? Hapo mbeleni tumekuwa na changamoto ya mavuno, mahindi yetu kupotea kwa shamba. Tayari Rais ashatuagiza, na kwa muda wa wiki 2 zinazokuja Wizara ya Kilimo itaweza kuleta dryers za kuweza kukausha mahindi yetu kwa dhamana ya shilingi bilioni 2, na hizo dryers mtazipata mpaka hapa hapa. Pia tumewaambia shirika ya Kenya Seed Company, na ambao pia nimewaambia leo, lazima waweke mikakati ya kuwapatia wakulima mbegu ambazo zinafaa, sio tu mbegu ya mahindi, mbegu za hata mimea ile ingine ambayo iko na dhamana juu, ambayo tunaita high value products, avocado, sunflower na mpaka pamba, ndio mkulima asitegemee tu mambo ya mahindi, ilhali anaweza kupata pesa kutoka kwa mazao mengine. Na mimi nataka kuhakikishia Kenya Seed Company, kwa sababu rais amewekea maanani hili jambo la mbegu, ya kwamba waziri mwenzangu wa kilimo ameamrishwa wakae chini na Kenya Seed Company waangalie vile vile tumeleta mbolea kwa bei ambayo mwananchi anaweza kuimudu, pia tuwasaidie, tuwapatie pesa ndio tuweze kuwapatia mbegu ambazo zitawafaidi wakulima wetu. Katika bajeti ya mwaka huu, Rais pia ametuamrisha tuweke shilingi bilioni 10 kwa shirika la kutoa mikopo la Agricultural Finance Corporation, ndio waweze kuwapatia wakulima mikopo ambayo itawasaidia kununua mbegu, kununua mbolea na sana sana kununua zile zana Ama machinery ambayo itawasaidia kufanya kilimo chao kiwe rahisi. Kwa hivyo serikali yenu ambao mlichagua inajua ya kwamba tusipochunga mambo ya kilimo hatuna taifa. Na watu siku hizi wanaongea mambo ya kuteremsha bei ya gharama ya maisha. Bei ya gharama ya maisha hawezi kuteremshwa kwa maandamano. Sasa naona wengine wana shida kwa Twitter siku kutoka asubuhi mpaka jioni, gharama ya maisha. Sio, ni upumbavu kushinda kwa Twitter kutoka jioni mpaka asubuhi, kutoka mpaka jioni, itakusaidia namna gani? Jamani, wale vijana tusiingie kwa hiyo line. Na ndio nimefurahi sana kuona hapa katika hii chuo kikuu ya Eldoret vijana wanaonyesha maarifa yao kwa kulima, kwa kugeuza hiyo mazao iweze kuwafaidi. Hiyo ndio kazi ya maana. Twitter sio shamba. Watu waingie shamba walime, watu wafanye viwanda, watu wafanye ile kazi ambayo nimeweza kuona katika hii chuo kikuu cha Eldoret. Nikiangazia hili jambo la mabadiliko ya hali ya hewa, mnajua ni wiki jana tu rais wetu mpendwa aliweza kuwalaki hapa viongozi chungu nzima wa dunia yote, sana sana kutoka nchi za Kiafrika katika ile kongamano la Africa Climate Summit, na tukaweza kuangazia mambo tofauti ambazo sisi kama bara la Afrika tutachangia katika hii mambo ya kubadilika kwa hali ya hewa. Na nimefurahi sana kuona hata hii trade fair ya leo maudhui yake ni mambo ya ile tunaita climate smart agriculture, yaani ni vipi tunaweza kuendeleza mambo yetu ya kilimo hata kama hatupati mvua ya kutosha. Na nimeona mmeweka mbinu tofauti kama ile drip irrigation, kama ile mambo ya kuhifadhi conservation, kwa sababu hii maneno ya kila wakati tunategemea mvua inyeshe, ikinyesha tuko sawa, isiponyesha tunakufa. Hiyo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Kwa hivyo nataka kuambia na kuwasihi, hiyo maneno mmeanza hapa ya climate smart agriculture ndiyo njia ya kipekee ambayo itawezesha sisi kama taifa kuweza kujimudu upande wa food security, tupate mvua ya kutosha ama tusipate mvua ya kutosha. Hiyo ndiyo njia mwafaka ambayo itahakikisha ya kwamba hata hali ya anga ikibadilika, wananchi wetu hawataenda njaa na tutaweza kuishi vile nchi zingine zinafanya. Ya mwisho hapa, ya tatu, ni katika hilo mambo ya kuhakikisha ya kwamba kilimo chetu kinafaidi mkulima. Sio tu kila wakati mtu anaenda kwa shamba, unalima, unaweka kwa sufuria, unapikia familia yako. Lazima pia hiyo chakula na kilimo yako iwekwe pesa kwa mfuko. Na ndio nimefurahi sana na hii agenda ya agribusiness, agripreneurship ambayo hii chuo kikuu kinaendelesha. Na hiyo jambo mimi linanigusa sana, kwa sababu katika wizara yangu kuanzia mwezi wa pili tulibuni fikra ya ni vipi mazao yetu ambayo tunatoa kwa shamba yanaweza kuwa ndio nguzo ya kuleta viwanda ama industrialization katika nchi yetu. Ndio tukabuni fikra ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza zile bidhaa ambazo zinatoka kwa shamba zinapotea kabla ya kufika kwa soko. Na ndio tukabuni project, mradi ambao tunaita County Aggregation and Industrial Park. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema mazao yako ikitoka kwa shamba inapelekwa pahali fulani, ingine inafanyiwa packaging, sorting, cold storage na inapelekwa katika soko za kimataifa moja kwa moja, na zingine Ambazo haziwezi kufika hiyo kiwango ya kwenda kwa soko za kimataifa, tunafanya ile value addition, tunafanya ile inaitwa agro processing. Na hiyo value addition na agro processing nimeona hapa katika hii exhibition, nyinyi bado mko katika hiyo maneno, mmeanza tayari. Nimeanza kuona hapa kuna unga mpaka ya ile unga kidogo nimeona hapa, nimeona ingine ya millet, nimeona ya sorghum, nimeona maziwa, nimeona yogurt. Hiyo ndio njia ya kipekee. Nimeona pia kuna zingine za kutoa avocado oil hapa, na hiyo ndio njia ya kuhakikisha kwamba ile pesa inaingia kwa mfuko ya mkulima inaweza kuongezwa. Tukiweza kuchukua mfano avocado moja kama imeuzwa vile tunaiuza siku hizi, ukilinganisha na kama imeongezewa dhamana, mkulima ataweza kuweka pesa mara 6 kwa mfuko kuliko vile anaweka. Hapo mbeleni mambo ya kufikia masoko ya kimataifa ilikuwa ni imewachiwa mabwanyenye wachache. Mambo ya kufanya mambo ya viwanda, mambo ya agro processing ilikuwa ya wale watu wako na pesa mingi ya kununua mashine. Lakini kupitia kwa mradi huu tutaweza kuhakikisha kwamba hata mwananchi wa hapa Uasin Gishu, hata mwananchi wa hapa Elgeyo Marakwet ama hapa Nandi anaweza kufikia hiyo soko kupitia kwa hizo industrial park ambazo tunajenga. Na pia wewe mahindi yako ama wewe avocado yako, sio lazima ukuwe na hizo mashine za kufanya value addition. Hapa hapa tukiweka hiyo industrial park, utaweza kuja unafanya ku renting ama kuhire hizo machine, serikali itanunua hizo machine iziweke hapo. Yaani ni kusema nini? Unaweza kuingia hapa katika university hii ya Eldoret, upatiwe tenda, uambiwe enda leta unga. Unakuja hapa na mahindi yako, unalipa pesa kidogo, unatumia machine, unasiaga unga, unafanya packaging hapa, unapeleka katika University of Eldoret, unalipwa pesa yako, na wewe ni mwananchi wa hapa hapa. Na hivyo ndio tutaendesha hii Kenya yetu mbele. Kufikia sasa tumefanya kuzindua huu mradi katika kaunti ya Busia. Tukatoka hapo tukazindua katika kaunti ya Nyamira tukiwa na Mheshimiwa Rais. Kutoka hapo tukaingia kaunti ya Bungoma, kazi inaendelea huko. Kutoka hapo tukaingia Kakamega, kazi inaendelea. Wiki jana mliniona nikiwa huko ADC Trans Nzoia nikipanga hiyo mipango. Na hiyo sio story. Enda pale Nasewa huko Busia, waende pale inaitwa Sironga pale Nyamira, waende pale inaitwa Sang'alo pale Bungoma, waende pale inaitwa Sinoko hapa katika Likuyani Kakamega, waende pale ADC katika Trans Nzoia. Hiyo mpango tumezindua, na wiki ijayo nitakuwa huko Laikipia, niende huko Migori, niende huko Kisii, niende huko Siaya, nimalizie na Vihiga siku ya Ijumaa kuzindua hizi industrial park. Kaunti moja tu ndio imeniletea shida, kaunti hii ya Uasin Gishu, na ambayo ni kaunti ya rais wetu, ni kaunti number 1. Unajua kuwa kaunti number 1 sio kazi rahisi. Mimi najua, mimi nilikuwa mbunge wa constituency number 1 hapo zamani, na mimi siwezi kubali ati county number 1 nimeizunguka hiyo dunia yote, ati sasa hapa nikijaribu kufanya project hapa shamba ya ICDC mnakimbia kotini. Jamani, hizi shamba na ukikufa ni ile tu 6x4. Ni za nini jamani tunapigania kila siku? Unataka ile shamba ikusaidie wakati umekufa? Si ikusaidie wakati uko hai, na isaidie watoto wetu kupata kazi.
Na mko na mashamba kubwa hapa Uasin Gishu. Kuna hapa jela fulani hapa inaitwa Ngeria. Mimi kwetu Kiambu, yule mtu ako na shamba mingi sana, ako na nusu eka. Hapa Ngeria, jela ya Ngeria, Ngeria Prison iko na eka 2,000 na iko na mahabusu 400. Jamani, sasa mimi naambia watu wa Kiambu, afadhali ufungwe jela huko Ngeria, kila habusu ako na eka 5. Mahabusu wanaishi vizuri kutuliko. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Na ndio nimesema lazima hapa Uasin Gishu liwe liwalo. Nataka kushukuru leo rafiki yangu Gavana Koti Moja, tumeongea naye kwa simu, na mimi nikakutana na huyu chairman wa council na vice chancellor na kamati yote the council, tukafanya mkutano wa ghafla na tumekubaliana County Aggregation and Industrial Park ya hapa Uasin Gishu itakuwa hapa University of Eldoret. Na tumepitisha, and it was fully constituted council, so the resolutions are binding. Wamenipatia on the spot 200 acres ambazo county aggregation tutajenga hapo. Na sababu mwanakandarasi alikuwa ametafutwa na governor na serikali ya Uasin Gishu, wacha hii wiki nikitoka huko Western na Nyanza, ile wiki ingine nitakuja hapa kufanya ground breaking ya huu mradi wa county aggregation industrial. Na mimi na rais tumetoa shilingi milioni 250. Gavana Koti Moja ametoa shilingi milioni 250. Kwa bank kwa wakati huu tuko na shilingi nusu bilioni ambayo tutaanza kujenga hii industrial park hapa. Yaani hapa tutajenga pahali ya sorting, export itatoka hapa straight iende mpaka ng'ambo. Hii mambo yote mnafanya hapa kijua kali kidogo kidogo, sasa itafanywa hapa katika 200 acres na wawekezaji ambao mimi na rais na governor tutaenda mpaka ng'ambo tuweke wawekezaji. Na deputy governor wa Uasin Gishu pia ako hapa, wa Elgeyo Marakwet ako hapa. Wao walikuwa na changamoto, tukashirikiana na Governor Wesley, tukashirikiana na rais, na pale Sawmills hapa Iten hapo chini, wakati nitazindua hiyo industrial park hapa, pia nitazindua hapo Iten, hapo Sawmill, na hapa Nandi hapa juu upande wa Tinderet kijiji inaitwa Chemasi, pia nitazindua industrial park, ndio hii North Rift tufukuze umaskini. Jamani, hivi ndivyo Kenya itaendelea. Kenya haitaendelea kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako? Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe boma yako, niambie wewe, chimba mafuta hapa ndio bei iteremke. Na hawa watu ni wa ajabu. Ile mambo tunaweza kufanya hawafanyi. Ile kujisajili wapewe fertilizer hawafanyi. Na hiyo tunaweza. Ile hatuwezi, kama mambo ya mafuta ndio nalalamika. Sisi kwetu Ruiru tutaendelea na kufanya kazi kwa bidii. Sawa sawa? Na hapa mfanye hivyo hivyo. Mambo ya kulalamika kila siku haitakusaidia. Sasa mwezi ujao watu wa hali ya anga wamesema kutakuwa na El Nino. Utasikia tu Ruto Unajua mtu ambaye ako na kisirani, hata ukimkuta kwa swimming pool akiogelea, atakwambia kwamba umempulizia vumbi. Hii ndio watu wako namna hii. Kwa hivyo watu wetu tufanye kazi kwa bidii, na nishukuru hii university kwa hii mradi na hii exhibition. Nitarudi hapa majuma mawili kufanya hiyo industrial park, ndio hii Kenya iendelee mbele. Mungu awabariki na Mungu alinde. Mnataka nisalimie rais na makamu wake, na nisalimie mtu anaitwa Musalia Mudavadi. Sasa rais ako Marekani, Riggy G ako Colombia, Musalia ako London, na mimi ndio nimekalia. Asante sana.
Tumpigie makofi.